Capsicum, or pilipili hoho as is commonly known, is one of the most profitable crops you can invest in as a farmer. With about 1 acre of land, you stand to earn up to 500,000 Kenya shillings. Today we join Njenga wa Mungai in the farm as we learn all there is to know about capsicum, spinach and kales. Let's go. Njenga, karibu sana. Thank you for welcoming us to your farm. Sasa, first of all, let's start with a rundown of siku yako. Once you start your day, what is the first thing you do?
Kuomba, kushukuru Mungu. Then naenda na kunywa kachai, naingia kwa shamba.
So kwa shamba si we have nurseries, tuko na the main place where the plants are growing. So in terms of take care of your nursery, ama the whole part where your plants are growing, what are some of the things that you usually do on a daily basis?
Nakujanga naona kuangalia kama kuna watu wameingia kwa shamba.
Or kama vitu zimeenda.
Juu zikienda mazee navunja mikono, lakini huko hakunanga wizi.
So in terms of water the plants, how often are you supposed to do that?
Maybe twice a week. Kaa kuna mvua unaachia Mungu sasa hiyo ingine.
Now, I think agriculture ni a very promising field that has come up. Now, even as a country, majority of our income is from agriculture. So for you, what inspired you to get into agriculture?
Hii ni family business, naweza sema hivyo. Ilianza way back na kina kukaa na shosho, kakuja kwa wazazi, sasa ni mimi sasa, hii generation yetu.
Ni wewe ume take up the challenge. So uliamua when, like at what point ulifika ukasema agriculture ndio I want to do, no other career? Which point? Ulikuwa at which point of your education?
Nilikuwa ndo nifanye agriculture, nilikuwa form 2.
Form two.
Nikaona venye watu wanaenda shamba wanalima, at least kuna ile time hawako kwa darasa, wanaenda wanalima. So hiyo time nilikuwa nacheza sana shule. So nikaona wacha niende nikalime. Naweza kuwa nikipata time ya kucheza huko nje kidogo.
So you prefer kuwa out kwa field doing the real work. Now growing up you didn't want to be, pilot or easy dreams, big dreams. Watu hivyo grow up wakisema, sijaisikia mtu akisema they want to be a farmer by the growing up. So kwako ilikuwa the same from the word go ama uli change at form 2 sasa?
Sana. Kutoka kitambo, okay, nilikuwa nataka kuwa engineer. Ungenipata nikiiba mahanga za mzae, kutengeneza tugari tugari. Lakini sasa nikaona kuna venye physics haingii. Nikaiondokea kabisa. Na daktari hiyo siku singeweza hata kidogo.
So kama agriculture. Na from high school ulienda to which level of education?
College. Kasoma agriculture for 3 years. So ndo okay, nilikuwa na practice bado nikisoma. So saa hii niko ule msee nimeweza sasa.
When you guru. Which college did you go to?
Kenya YMCA College of Agriculture and Technology.
Now maybe there's somebody who's also thinking of getting into agriculture. Unaweza advice to get into the same college, maybe wasome?
Aya, hiyo shule iko tu sawa. Ma lecturers wako sawa. They are very friendly.
Yeah. Na in terms of theory na practical, hebu tupatie rundown ya hiyo course sasa at YMCA.
Okay, wako sawa juu ni watu professional sana. Na wamefunza kwa so many years and they have worked in other places as extension officers. Yes.
So projects zilikuwa mingi, I'm assuming.
Ilikuwa mingi sana.
So for you, what are some of the projects that ulifanya?
Huko nilipanda, okay, nilikuwa na milk ng'ombe, kucastrate nguruwe. Nguruwe. Hapo kwanza mimi napenda sana. Inakuanga kazi ya haraka na do ni haraka hapo. So mi pia mi ni hapo niko tu sawa.
Kwa sawa. So but then you can do hata besides the farming that you're doing, kuna spinach hapa. Besides the spinach and all these things, unaweza hadi deal na animals. So in your course it's a wholesome, unafunza vitu mingi.
Yangu ni general agriculture. Although so ukideal na animals lazima ukuwe na barua ya Kenya Veterinary Board. So mi sikufanya hiyo ya animal health ndo nipate hiyo barua. Although I'm thinking of going back to school nifanye.
Okay, sawa. Nice, nice. And in terms of maybe market, tuseme, venye ulimaliza first of all your education at the college level, ulikuwa umeshaanza farming before?
Nilikuwa shule kole.
Ulikuwa umeshaanza farming.
So now your education, how did it help you? Like, were you get any better? Ama?
Hata ilikuwa best, si better. Juu at least tuko na idea how to handle pest and diseases and the proper spacing of the crops. So unajua ka hujaenda shule, vitu zingine unafanya tu random. Unapanda spinach 10 mahali unafaa kupanda 5. So unaona mazao itakuwa kidogo. Yes.
So kuna importance ya kwenda shule because I think watu wengi ni farmers by self proclamation, like they just wanaamka tu kwenda kwa shamba, wajaenda shule kusomea. So ni muhimu kwenda kusomea. Okay, now how about the market ya these crops? How are you able to get market, unauza and get the profit?
Kuna beshte yangu, yeye ni msee wa cyber. So anakujanga anapiga picha, anaenda na market. Juu yeye ako na hizo quality or qualifications za kumarket and he's very good at IT. So akimarket tu masimu zinakuja. Kuna ile do kidogo nampeanga kidogo ya chai juu ni beshte yangu. Na pia anapenda kulima lakini kashamba hana.
So mnasaidiana. Na unaweza sema it's profitable to get into farming so far?
Sana iko sawa, si mbaya. Lakini okay, mi personally siwezi panda mahindi, siwezi gojea hizo miezi zote. So natakanga ile kitu inaleta pesa haraka ndo nitajirike haraka.
Sawa basi. So spinach zinachukua how long to grow? Kama hivi.
Okay, kama hizi ziko hapa ziko one month and already have harvested for the first time on Sunday. Kuna madha hukujia every Sunday, every Sunday. So hajaikosa.
So ni a month. Na pia kuna sukuma wiki mahali. Hiyo ni ya how long?
Hiyo ni ya nyumbani tu.
Sawa, very nice. Na challenges za farming ni kama gani?
The challenges, unaweza kosa maji. Ukikosa maji utachoka sana kwenda kuchota, kumwagilia. Then kuna hizi ma pest na diseases. Ka hizi hakuna dawa nimepiga. Hizi they are just natural. Zimegrow tu. Hata ukaangalia na hapa na watu sasa kuja kukwambia nipe niuzie pesa kidogo, lakini kwa biz haiendangi hivyo. Lazima ukuwe very serious.
Yeah. Na are there any points where maybe weather inaenda vibaya, maybe hakunyeshi, alafu una get losses, how do you deal with that? Because weather is something hauwezi control, si ndio? So how do you
Okay, kukuwa najua sana naekanga zile mulch, hizi ma hay, ndo at least ukimwagilia maji hakuna ile rate of evaporation iko juu sana.
No, so unaekelea sijui kama tunaweza enda tuzione.
Hizo sasa.
Hizo, si ndio? So
Unaweka huku katikati sasa.
oh, haziwezi toka, but okay, sawa.
Ama hay, ama the dry hay, ndo at least evaporation inakuwa minimal.
Sawa, na how old are you again? Unajua this is an encouragement kwa watu wenye ni wadogo wanashangaa career gani?
Niko 24. December 30 ndo nitafika 24, lakini sijajua mwaka ishaenda.
Isha isha hivyo. Well, so advice kwa watu who want to get into farming maybe.
Si mbaya. Anaweza niona.
Wakuone kando.
Si kando, si kando, asinione kando, anione in public. Ndo alipisha do kidogo juu mimi nimesomea. Hii ni career pia.
So umesema you have future plans za ku get into animal nini?
Sasa ndo at least nifungue ka inaitangwa aje. Watu wanakuja wanasoma hata very
Or as an institution of some sort.
of farmers only. Na watu wanataka kuingia into farming.
Na mentorship umekuwa nayo by the way? Considering ni family business, so maybe unaambiwa hivi ndivyo tunafanya hivi, hivi, hivi. Umesaidiwa na mentorship in any way?
Na encouragement kwa mabradha wangu, wazazi, mabeshte wangu. Juu actually mi mabeshte wenye niko nao, venye nilitoka form 4 tulisuffer sana kutafuta kazi ya mjei, unakosa, unafanya nini. So ni ile wanani encourage. Wewe ukienda kwa hiyo biz yako, si tuna encourage sana. Ukienda kwa biz yako wewe kuwa serious. Ndo at least kuna ile pesa ya mwaka mnashare kidogo kwa sikukuu.
Yeah. At least it's very good because unapata something to do while you even wait and search for a different job. Si ndio?
Lakini mi kazi yangu sana ni hii. Mkipata watu mnaweza waleta kwangu.
Sawa, mmesikia mnakuja kwa David, sawa. Eh? Yes, you, by all means.
Okay, mnaweza nipigia, namba ni 0726 55 76 03. Njenga Muigai.
Njenga Muigai.
Njenga Muigai Munge.
Sawa. Last words, mtu akitaka kuchoose a career, what are the things you think anafaa kuangalia?
Competition.
Competition.
Juu kwa ukulima watu wengi hii generation yetu hataki kuchafuka mikono. Although kuna new technology ya hydroponics. Hiyo technology it's soilless farming, unatumia mawe and some nutrients. Hiyo sina, lakini in future next time ukikuja utaipata.
Tutaipata.
Iko on progress.
So jua competition penye iko.
So usienda kwa usikimbilie ile kazi iko na competition kubwa.
Haya, very wise words, guys. Very wise words. Competition, know where the competition is, alafu you go to that industry. So David, tuende kwa the capsicum, si ndio?
Sawa.
Aya, let's go. What's the essence ya kuplant the capsicum in a greenhouse badala ya outdoors?
Okay. Kwa greenhouse at least una regulate zile ma temperatures. Outdoors mvua ikinyesha mingi ikigonga tu inaweza pasua. Juu kuna ile mvua ya mawe mawe. Hiyo ice. Sasa ikigonga tu ina quality inaenda chini sasa. Lakini hapa at least growth iko fast.
Na ume control the temperatures.
Alafu kuna na control maji pia.
Oh, so hizi ni the Oh, the drip lines.
The drip lines.
So for this capsicum unazi grow using drip irrigation.
Yeah, drip irrigation.
So haifai kuwa na maji mingi.
Haifai kuwa na maji mengi juu I only water twice a week.
Ah, twice a week, okay.
And the red capsicum, hiyo inaitangwa Red Knight. Hii ni escutcheon, the yellow one.
Escutcheon.
Kuna place mi buy seed inaitangwa Grace Rock, iko kule Zambezi. Place inaitwa Chungamali.
Okay. Na tumesema inafaa kugrow in a place kuna controlled conditions, ndio? So what's the best region to grow capsicum place?
Okay, capsicum inaweza grow anywhere. Okay, juu kuna greenhouse zingine unapatanga ziko na air conditioner. Kukuwa na jua, kuna kale kabaridi tu. So hakuna mahali haziwezi grow. Alafu plus hiyo teknolojia ya hydroponics. Hiyo pia ina cater the growth of the capsicum.
So this is the place where hizi capsicum zisha grow, si ndio? At this point zisha grow. So kama unaanza from scratch, umebuy seedling, umekuja nayo, unataka kuanza kuplant capsicum. What's the first thing you do from like nursery to hiyo the main bed, alafu now harvesting?
Unafaa kutengeneza bed ikuwe raised kidogo juu
Or kama hizi, see they are a bit raised.
ndo unaona path iko chini na iko juu, ndo ile maji ikiingia inaweza kwenda hadi chini.
Yes.
So ikienda chini hata kukose maji, at least hiyo mchanga imeweka maji kidogo.
Yes.
So another thing to consider ni unafaa make the right spacing, then you plant them na zigzag way. So ukaangalia hii, they are zigzag.
Oh yeah, by the way, they are zigzag, yes.
Spacing ya hapa hadi pale ni 45, hapa hadi hapa 45 centimeters.
45 centimeters. Okay.
Ndo mazao ikuwe mingi, hakuna competition ya nini, ya nutrients na chakula.
So 45 centimeters spacing, alafu zigzag.
Then the onion, unaweza niulize hiyo ni ya nini?
Yes.
So hiyo ni ya kusaidia tule tududu tusi attack. Juu ikisikia hiyo harufu ya onion zinapotea tu.
Oh, so zi attack the onion.
Ni kaa pest repellent.
Oh, okay. Ah, all right. So now that tumekuwa na nursery, tumesha plant, the next stage ni nini?
Sasa kuanza kufunga sasa.
Oh, this lines. I don't know if you can see.
Hizi sasa hizi kamba.
Yes.
So lazima ufunge kwa sababu hii matunda ni iko na nguvu. So ikienda tu ikimea itavunja the head. Na ikivunja the head ni cut the end of it.
So unafaa uweke this lines to support them.
Unaionyesha tu venye inaenda for support. Then
And see, ni kazi mingi sana because if you actually look all around, there are so many lines. How long do you even take to do this?
Okay, kwa greenhouse unafaa unajitime. Mi kaa time yangu ya kuamka inakuanga mapema. By 5:30 niko chini.
So 6 already nishakunywa chai. Huku naingia 6 ka 15 hivi, kutoka ni kitu saa 5. Juu huwezi shinda huku kama unasikia kuna joto.
Kuna joto. So David, umetuambia that hizi onions tunatumia kurepel pests, si ndio? So what are some of the other pests na diseases who attack capsicum?
Kuna, okay, diseases, kuna powdery mildew, downy mildew, kuna zile soil borne diseases sasa. So hizo lazima utumie kadawa kidogo. Na ile baridi baridi sasa.
So how often do you usually spray hizi plants?
Once after 2 weeks.
Once every 2 weeks.
Na inaweza enda mwezi, si lazima. Si ati ni lazima hata ni spray. Nikiingia tu nione kuna venye haziendi fiti, ndo napiga hesabu, kesho nita spray. Juu si nilikwambia mimi nimesomea hii kazi. Saa mimi ni daktari wa hizi mimea zangu.
Una multitask all those things. Aya, alafu let's talk about now the profitability of these plants. First of all, how long does it take to mature fully?
Fully. Hiyo swali ni ngumu. Juu already hii ni mature. Si unaona inaendelea tu, hii ni mature.
Oh, uh-huh. So at what point basi can you harvest?
Hii bado haija. Okay, inaanzanga ku harvest si after transplanting ama ku plant sasa in the farm, that taking 3 months.
Or 3 months, okay.
Sasa ndo nipate my first fruit. So inaenda niki harvest, niki harvest, niki harvest.
Oh, it goes, keeps on growing, keeps on growing. So kama
Ka last week nilikuwa nime harvest last week on Thursday. Nilikuwa nime harvest. Na unaona kuna zenye already ziko ready kuharvestiwa. Kuna hii. So hii siwezi harvest juu itanipea kilo kidogo. Leo ni Wednesday, maybe on Friday nitakuwa nikiharvest itakuwa mingi.
So now talking about kilos, plant moja inafaa kupatia roughly how much? The yield, kama maybe hii inafaa ikupe how much? Naona kuna zingine umechuna.
Okay, sijaifanya hiyo hesabu. Okay, nikichuna naendanga napima in kg form.
Kg.
So 1 kg huyo msee hunibaia, and he's a very good man. Ananinunulianga 100, 120. So zangu hazijaenda less than 100. So naweza harvest like 30 kgs. Kuna time nili harvest 70 kgs. So 70 hiyo ni times 100, hiyo ni 7K. Then unaendelea ukiharvest hivyo.
That's good money. 7K in just one harvesting. So tuseme maybe in a week or in,
So piga hesabu sasa. Ile time nilipanda juu ilikuwa February hadi saa hii.
yes.
So piga hizo hesabu zako.
February till October.
The lowest kgs that I've harvested ni kitu 35. The lowest.
35 kgs.
The lowest.
That is just one. How many times do you harvest in a week?
Na week ni once.
Once. So that's 35 by 4. Let's just do the math here, guys. So 35 by 4, that should be 140, right? So 140 by how many?
By
How many months are those? Roughly 8 months.
maybe in 8.
140 by 8 and then by 100. Guys, that's all you need, by the way. I don't think you need anything else.
Majibu wajipee wenyewe.
You have the answer. 140 by 8 by 100. I think Nahama, by the way. I think I'm just going to come and join you.
Badilisha career. Na by the way, hiyo part ya mtu.
What? Okay. So like the now just as we wind up, so for hizi tumesema the greenhouse ni ya control the conditions, ndio? But maybe kama kuna mtu ana start up anashangaa like what's the best place first of all I can get a greenhouse, costing. So mtu mwenye maybe hana greenhouse already ama wanaanza. In terms of cost, like roughly how much would they need to buy seedlings, maybe kubuy greenhouse pia, and just getting things ready.
Unaona hii yangu? Hii yangu sijui niseme ni ya jua kali ama ni ya wapi. Sijui unaona ni miti, ni mbao.
Yeah.
So hizi ukapiga hesabu ya greenhouse ya chuma na siingilizi kampuni za greenhouse juu pia mimi in future nitaweka hiyo ya chuma.
Yes.
So hii greenhouse si lazima ati uanze na ya chuma. Unaweza anza from zero ukigrow. Ama si hata si lazima utumie greenhouse, unaweza tumia a shade house. Unatumia shade juu na upande.
Or shade to just
So ukitumia hiyo at least utaenda ukiinuka juu ni ile pesa unapata hapa, unasema kidogo ni yangu, kidogo ni ya greenhouse. Unapiga hizo mahesabu. Maybe in 2 years utakuwa already ushajenga greenhouse.
So uanze small na maybe even just a shade, then grow pole pole. Na maybe seedlings, how much do they cost?
Kunalingana na, okay, unaweza buy ikuwa seed umwage seedling yako, ama ukiona time imeenda sana unaweza enda huko Grace Rock, kuna Kimplanta, hizo zote unaweza pata hizi variety.
Oh, kuna varieties mingi.
They are certified companies.
Okay, sawa sawa. I think that's it, guys. Hey, mimi, kwanza I'm still stuck on the math part, eh? We are still 140 by 8 by 100. You guys need to invest in capsicum farming because it is very promising. Na David hapa ana earn from it, si ndio? And you can see he's looking.
Na hana mtu. Na David hana mtu.
Oi, Jesus, ni sawa.
Na hii pesa anakula peke yake. Mnasikia hesabu venye iko, eh? Alafu pesa anakula peke yake.
Oi, ni sawa basi. Guys, that's it for capsicum farming, but we have a bit more in store for you, and let me just go and continue harvesting this. But then could we harvest one?
So hii umesikia imeenda 9 8 months, eh? So kuna ile ikifika like naipea hadi December. January nitaikata. Itashoot tena. So itaenda another year. So at least kuna ile hii mwaka naweza sema hii ni profit. Next year ni kupanda ya what I'll kubadilisha the crop now. Ile pesa nitapata ni for plants itango aje?
Oh.
Nikumbushe.
Like you cut the tree and then it grows, it sprouts again.
Inamea tena. So hiyo part ile do ingine nitapata ni ya kubuy seedling ya nyanya.
Or for different plants. Oh, okay. So after 8 months unakata.
Ama hadi inaipea hadi December.
Yes.
Hii ndo itabuy kambuzi ka December.
Aya, tutakuja.
Mnaweza kuja mkule.
Alafu the final thing, guys, now in terms of harvesting, I don't know if you could just use one to try and see how you're supposed to harvest.
Tunaweza tumia hii.
Yes. So how do you?
Okay, sijui kama iko juu sana. Okay. Unaona hii?
Yeah.
Unacheki? Unaweza vunja hivyo, unavunja hivyo. Inaenda na hii kitu. Venye tu tuna harvesting avocado. Unajua ukienda kuuza avocado outside country, ukikata kale kamti iende bila, utarudishwa.
Oh, unakata.
So lazima hii kitu ikue.
So haka lazima kakue. Ah, and that's it.
Na hii ni yako.
Haya. Thank you guys. Bye. Nimeenda with the hoho.
Basically mimi naitwa Kim. Mimi saa humsaidia na mambo ya marketing, of which sasa huwa tunatumia Facebook. So wacha tuseme ni mambo ya online sasa. For example, kuna YouTube. Sasa of which unatafuta farms zenye zina deal na agricultural yani things yani products. Sasa kaa kuna hydroponics hivyo, so unaenda una search email. Sasa ukisearch email, sasa unaangalia what they do. Sasa huyu naye juu ako na greenhouse, anajua umeiona. So sasa tunaweka sasa vitu zake sasa yenye amegrow kwa hiyo nini greenhouse. Then sasa unawaandikia kaa ni email. If they want to come and see, sasa huwa ananipigia simu ama wanampigia simu.
So unafanya on Facebook.
Facebook bado tuko na page ya YouTube. So hapo tumefanya sasa kaa ni video. For example tuseme akicultivate ama akifanya kitu kwa nini. So we shoot then we post it kwa nini. Facebook sasa ni page. Tuko na page.
So majali ni hizo mbili, Facebook na
Facebook na YouTube. Sasa hiyo ingine sasa ni sasa WhatsApp. Of which sasa tuko kwa hii community kuna sasa tuseme ni kaa WhatsApp group hivyo like farmers. Hiyo ni sisi tuli create. Of which sasa tuna mentor hata hawa watu wenye wanaingia wenye wanatoka saa form 4 saa kutoka. So unakuja unamuonyesha how you do. Sasa unamwambia hata advantage ya agricultural hizo nini courses.
If there is one thing I've learned today, is that you should never ever be focused on white collar jobs. You can equally make a living and actually survive on other simple careers like farming, because we have seen it right here on Elimu ni Nguvu. And I will see you next Tuesday at 8 p.m. My name is Purity Mukuhi.